Mambo vipi? Leo naona bora niwafundishe namna gani unaweza kutumia Canva. Yes, Canva ndo hii hapa. Kama hauna hii application basi download huko Play Store ipo. Kwa namna ya kuifungua utabonyeza nzuri. Yaani muonekano picha utaingia hapo. Taswira vizuri. Yes. Funguka. Okay. Eneo ambalo utatumia ni eneo hili hapa. Eneo hili, sehemu hii ndo utapeleka kushoto hapo. Utachagua kitu unahitaji. Mimi sana huwa hapa Instagram post. Naingia hapo. Unaweza kuingia hapo. Utafunguka kama hivyo, natafuta posti ambayo mimi imenivutia. Kwa hiyo na wewe utachagua posti ambayo itakuvutia, utaitumia. Yes. Tunakwenda kutumia hii application uwe umewasha data. Yes. Hakuna kitu cha bure, umewasha data. Vizuri, kizuri urike, si ndio? Kinzi. Twende. Okay, post hii hapa. Mimi nimeipenda hii. Kwa hiyo wewe utachagua unataka wewe nini? Utaingia hapo. Ukishaingia utasubiri ifunguke. Lazima utenge muda zako. So mchezo mchezo tu, lazima na kuziandaa hizi posti. Kwa hiyo unapokaa unafanya kazi vizuri, unajua muda wako na makala, unafanya follow up, unafanya hivi hivyo. Kwa kama hii hapo imefunguka. Kwa hiyo hapo yes, kuna vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo nitakushauri hapo vingine uvifute. Kwa hiyo utafuta hii, hizi utafuta na hii na hii hapo utafuta. Unaona? Yes. Ukihitaji hapo kuedit namna ya kufuta utabonyeza hapo. Utabonyeza hii. Utaibonyeza hiyo kama hivyo, tap, itakuja kama hivyo. Ikishakuja kama hivyo utakuja kubonyeza hapa delete. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza itaondoka. Haya, kitu chengine ambacho ukihitaji hapo, mimi sikihitaji hicho. Haya, utakibonyeza, utadelete. Haya, kipi ambacho sikihitaji? Sikihitaji hichi hapa. Utakibonyeza tap, itakuja kama hivyo. Utakibonyeza vizuri. Hakikisha unabonyeza vizuri. Hii unapofuta, haya, utafuta. Utabonyeza tena, utakiondoa hicho hakipo. Haya, kipi ambacho sikihitaji tena? Haya, na hisi ndio hivyo tu. Vio vingine utajiongeza wewe mwenyewe kiufundi ufundi. Kwa namna ya kuandaa makala yangu, nataka niandike neno, nitakuja hapo nitabonyeza, itakuonesha sehemu ya kuandika. Kwa hiyo kama unataka uandike kitu, utakuja utabonyeza hapo edit. Utabonyeza hiyo edit, utaandika hapo mfano dalili za upungufu wa nguvu za kiume, mfano hii hapo. Haya, mbona maandishi yamekuja makubwa? Sielewi inafanyaje. Utakuja hapa, unaona? Unaona hapa maeneo haya hapo, utapeleka kushoto kama hivyo. Utakuja hapa no, utakuja hapa, unaona hapa font size, utabonyeza hiyo, itakuja kama hivyo. Kwa hiyo utapeleka nyuma mpaka pale ambapo unaona wewe yamekaa vizuri, utatumia mfano hapo. Haya, utaibonyeza tena hiyo ndude, hayo maneno utayabonyeza kama hivi, mfano kama hivyo, ili uyaweke sawa. Yes, mfano hapo, sio hivyo kuja. Yes, lakini sasa mbona kama hayaoneshi oneshi?
Au siyaelewi elewi. Haya, utabonyeza hayo maneno tap, itakuja kama hivyo, utapeleka kushoto, utapeleka kushoto. Haya, ukishabonyeza kushoto utaona hapo, utaona neno hapo limekuja, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa, no, bonyeza hayo maneno, kishabonyeza maneno alafu njoo kaondoka, peleka huku kushoto mpaka ije neno kala hapo, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo utaona hapo kala zinakuja, utaweka black ili iwe vizuri. Haya, imekuja hii hapo black, dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Mbona kama haionyeshi vizuri? Utaibonyeza tena, bonyeza tena, utapeleka kushoto mpaka hapo, utabonyeza neno hili hapa, hili B format, utabonyeza hapo tap. Ukishabonyeza hapo, unabonyeza hiyo B iliyokoza hiyo, yes. Unaona hapo ilivyokoza zaidi. Kwa hapo unaweza kusoma dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Ah, mimi bana haya maneno mimi siyataki, unaona kama herufi huelewi, utaibonyeza tena hiyo. So poa poa, lazima utafute muda. Una neno hapo limeandikwa fonti hili, kama hutaki hayo maandishi yalivyokaa haja kupendeza, utakuja hapo utaona fonti nyingi sana, utachagua unayotaka wewe. Unaona kama hii hapo imekaa vizuri. Unaona dalili za upungufu wa nguvu za kiume hiyo hapo imekaa vizuri tu. Nadhani hapo ushaelewa. Vitu vingine chokoroa chokoroa tu utajua. Ah, naona rangi, unaweza kujiuliza rangi bana, nataka rangi nyingine. Kama unataka rangi nyingine ili iwe vizuri, utaibonyeza. Unaweza kubonyeza hapa. Unaweza kubonyeza hapo kati. Kibonyeza tu hapo tap, itakuja kama hivyo. Utakuja hapa, utakuja hapa, unaona hapa kala, shabonyeza kala, itakuja makala kibao hapo, unabonyeza inabadilika, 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 inabadilika. Yaani wewe rangi ambayo unaitaka wewe ndio unaandika hapo, wewe unaiweka wewe tu rangi unayotaka hapo unaweka. Haya, wewe unayotaka wewe hapo utaweka. Haya, ishakuja kama hivyo. Hii order nao sijui ndo nini hapa, ndo vipi? Siitaki hii. Unaweza kuibonyeza ukaifuta na ukaifuta kama hivyo, au unaweza kuandika neno hapo lolote tu, mfano afya, au unaweza kuandika page name, yani vyovyote vile. Au kama hauitaki, mimi siitaki, naifuta, nishaiondoa hii hapo. Unahakikisha vineno vineno vimeondoka hapo. Namba ya simu hii hapo, unasema namba ya simu ya WhatsApp hii sio yangu, unaweza kaandika yako hapo 06 yangu mimi hii hapo. Haya, imekuja hii hapo. Haya maneno siyataki hapa chini, yafute kama huyataki. Haya, sasa namna ya kuweka picha. Namna ya kuweka picha, utabonyeza hapo kwenye sehemu ya picha, itakuja kama hivyo. Ikishakuja kama hivyo, utakuja hapa, unaona hapa replace, utabonyeza replace. Sasa hakikisha hiyo picha uwe tayari umesha i-download. Kwa hiyo utakuja hapo unachagua mfano picha gani hapa ambayo itafit. Tafuta picha ambayo wewe mwenyewe unaona nzuri. No. Mfano picha hii hapa nimechukua hapo. Hakikisha picha ambayo unaweka hapo inaendana na tangazo lako. Hapo nimeweka kama mfano tu dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo hakikisha picha yako inaendana na tangazo lako. Namna kuweka vizuri hiyo picha, utaibonyeza mara mbili pap pap. Kisha mara pili itakuja kama hivyo. Utaiweka sawa ili ionyeshe vizuri. Alafu utabonyeza pembeni hapo kwenye done. Hiyo imekaa vizuri tu.
Kwa hiyo baada ya hapo, ukiona tayari ilishakaa vizuri, utabonyeza hapa. Unaona hapo? Umeona hapo? Utakuja kubonyeza hapa hapa. Unaona hapo? Ukishabonyeza tu itajisave. Ikishajisave hapo, utaiona kwenye gallery yako, utaitumia. Nadhani umenipata vya kutosha. Kwa hiyo kila mtu hapa nataka afanye mfano, halafu anitumie hapa. Usipofanya kazi kwako. Nakutakia asubuhi njema.